Mzazi si kuzaa. Kwa nini? Unaweza kuwa mzazi na haujazaa, na unaweza zaa na ukashindwa kuwa mzazi. Hili ndilo ambalo lilifanyika kwa John Mwangi. John Mwangi alikuwa kijana wa mtaani. Baada ya kuangaziwa ndani ya jamii yetu kupitia runinga ya MBCI, basi akapata mzazi. Sasa makazi yake ni vitongojini mwa jiji la Nairobi. Na hili ndilo ambalo limetufanya kuja kufuatilia jinsi anavyoendelea na maisha yake. Kama haukupata hadithi kidogo ya John Mwangi, basi tizama halafu tuendelee.
Mambo vipi John Mwangi? Ni aje? Hebu niambie John, wewe maoni yako ni yapi? Ungetamani kuwa nani maishani?
Tangu nikuwe mdogo na deal na vitu zenye ziko na oil, vitu za rangi.
Ehe.
Hadi tulikuwa tunakosana na mother kwa sababu ya kuchafua nguo na marangi.
Ala.
Hiyo ndio vision yangu. Nimetamani sana kuwa mekanika mkubwa duniani. Hiyo tangu nikienda shule. Hadi vile nikakosana na mother 2021 hapo Disemba kwa sababu ya mambo na shule. Ndio sasa ndo nikakuja tao. Hiyo kukosana na mother ilikuwa kuna best yangu fulani walikuwa wana search simu chuo, akarusha kwa bagi yangu, na sikuwa nimemaliza kulipa do ya mtihani, nikatimuliwa. Sasa kutimuliwa kwenda mtaani, simu ikapatikana kwa bag. Nikaulizwa simu umetoa wapi? Nikaelezea mother, hakunisikiliza. Akaniambia simu nisipati, mwenye atakuja kuitisha nisipatiane kaa yuko. Hiyo simu nikapatiana na alikuwa yuko, alikuwa ameenda ushago. Kurudi jioni akaniuliza hiyo simu, nikamwambia mama, simu nimepatiana, mwenyewe amenikujia hapa na watu wako wanataka simu yao. Mimi nikampatia. Mother hapo akaniambia wewe tu toka, usibishane bure, mimi nitakuua bure, toka. Mimi nikajua
Ulikuwa primary ama secondary?
kwa secondary form 3.
Ehe.
Mimi sasa siwezi bishana naye, nikakaa hapo nje ya mlango. Yuko tu hivi Eldoret, nikakaa hapo nje ya mlango. Uko hapo nje ya mlango akakuja na ndoo ya maji akaniambia bado hujaenda, akanimwagia maji. Sasa mimi na ile hasira, mimi nikachukua viatu zangu zilikuwa hapo kwa mlango, sikuwa na sweta vile unaniona hivi. Sikuwa na chochote. Mimi nikaenda nikaruka ukuta ya gate, mimi nikachora. Nikatembea usiku yote. Nilisema as long as hakuna curfew, nita travel usiku yote. Uzuri nilikuwa nimemanga, usiku nilikuwa nimepikia madogo, nimemanga, ilikuwa tu imebakia tu nikulala. Sasa mimi nikaruka ukuta nikaenda kwa barabara nikakutana na trailer, mimi nikadandia, nikafika Eldoret town, nikatafuta kavaranda nikalala hadi asubuhi. Hiyo ilikuwa tarehe 25, ilikuwa tarehe 26.
2021.
Jana ilikuwa nini? Ilikuwa Christmas, hasa tarehe 26. Mimi nikalala Eldoret town. Kufika Eldoret town nikakutana na mabeste zangu wengine, wakaniambia wewe unafanya nini huku? Mimi nikamwambia nimekosana na mother, mimi nitakuishia penye nitafikia huko ndo nitakaa. Mimi wakanilipia fare, tukakuja nao, walikuwa wanaenda Nairobi. Nikamwambia mkinishukisha Nakuru mimi nitakuwa tu comfortable. Kashukishwa Nakuru, nikakuja hapo street hapo tu nini hapo kwa stage ya Dreamline hapo, nilishukia hapo hivyo, nikaingia street. Nilikuwa sasa peke yangu na sio niko na maunenge, na nilikuwa hapo na chwani kwa mfuko, nikaingia nikakunywa chai hapo kwa hoteli hizo mahoteli za usiku hapo kwa mavaranda hapo, nikakula nikatafuta mahali nikalala. Sasa siku moja asubuhi nilikuwa tu tunazunguka, nikakutana na best yangu, nikamwambia ni aje, mimi naitwa Jonina, akaniambia majina yake. Sasa nikamwambia niko Kaonenga, si unisaidie hata ambao, akaniambia usijali, ngoja twende hivi, hata kuna mahali naenda kumanga. Tukakuja akanileta hadi hapa. Sasa hapo imenisaidia kuanzia tarehe 1 Januari hii mwaka.
Mwaka huu ama mwaka hii mwaka.
Hadi na leo tu inanisaidia hapo. Kwa sababu tao utaenda uzunguke mchana yote, useme uende parking upakishe magari, ukose hata gari ya kupakisha, haupatiwi kitu. Umezunguka mchana yote uko na njaa. Mwisho tu unakuja unamalizia hapa njaa.
Naitwa Enaeli Luseno, karibu tuandamane pamoja ndani jamii yetu, uzazi si kuzaa. Tiffany, uko mzima?
Niko mzima.
Wewe ukaamua kuwa mzazi hata kama hukuzaa, ukachukua kijana Mwangi, sasa nakuita mama. Maisha yameendelea vipi tangu mlipoanza kuishi pamoja?
Maisha inaendelea vizuri kwa sababu John ni mtoto mzuri, ni mtoto mtiifu na anapenda masomo. So maisha kwetu imekuwa tu sawa.
Tabia yake vipi? Unajua alikuwa mtoto wa mtaani. Kuna wale ambao wanasema mtoto akiwa anaishi mtaani Akitoka kule, woi, hutaweza na tabia yake. Wewe utamuelezea vipi John Mwangi?
Hana tabia, hata huwezi jua alikuwa mtaani kwa sababu tabia zake tu ako vizuri. Yeah. Kwanza nikimtuma yeye huenda hadi anakimbia, yani ni mtoto mtiifu. Sijaona hiyo maisha ya mtaani ni kama ilikuwa imemfunza zile tabia za pale. Yeah.
Na vipi kwenye masomo, masomoni anafanya namna gani?
Kwenye masomo anafanya vizuri hadi amewekwa yeye ndo head boy wa shule. Na ameniambia wakirudi after wamefunga, akirudi aliambiwa atafanywa president wa shule juu amekuwa mtiifu kwa walimu na pia anashika masomo.
Ala.
Juu ile mtihani wametoka kufanya sahii alikuwa na alama 336. Yeah.
Yuko kidato cha ngapi sasa? Yuko sekondari kidato cha?
Yuko class 7.
Ni class 7. Aha, ni class 7. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya vizuri kabisa na 300 na zaidi ni alama nzuri sana. Ehe. Na je, vipi watoto wako walimchukulia vipi John wakati alipokuja nyumbani, vile ambavyo aliingia? Hebu nieleze kidogo kaka historia yako.
Before nimwendee nilikuwa nimeongea na watoto. Nikaambia kuna okay, niliwaonyesha walikuwa wamepigwa picha na Kai, so nikaonyesha, nikawaambia mtapata mtoto mwingine hapa, so mchukulie kama brother yenu, na alipokuja wanaishi tu vizuri.
Unajua kuna ile wakati ulipoenda tu ukakutana tu hivi na John, alikupokea vipi? Yaani kwa sababu umefika tu ambia John, mimi nimekuja nataka nikuchukue, utaambia alikupokea vipi na zile hatua zote ambazo ulizifuatilia mpaka sasa hivi unaishi naye kama mtoto wako.
Nilikuwa okay, ile basi tulikuja nayo ilikuwa inatoka Eldoret. So nilipa kiti kutoka Eldoret hadi Nakuru, na hatukuongeleshana pale juu nilimpata kwa stage, alikuwa ameletwa na Hamisi, so tukaongea na Hamisi, naambia nimevaa hivi, na yeye akaniambia venye alikuwa amevaa. So tulipofika pale nikamwambia ule makanga anichukulie ule mtu nilikuwa nimelipia. So, hatukuongea pale juu alikuwa na kiti kando. Lakini hata hivyo alichukua muda juu ni kama alikuwa na stress. So alichukua muda kabla ablend na watoto, unapata ako peke yake, unapata. Sasa nikamwambia sasa ile kitu atafanya asahau kwenye alitoka, aconcentrate na the new family na shule. Lakini kwa sasa ako sawa.
Kuna zile hatua za kisheria ambazo unajua sababu mtu alikuwa ni wa mtaani, umeamua kumchukua awe wako, umchukue jukumu kama mzazi sasa. Ulichukua hatua gani za kisheria ambazo zinakupa uhalali wa kuishi na John bila kusumbuliwa?
Nilienda kwa chief. Chief kwanza nilienda polisi, nikaripoti niko na huyu mtoto, nikaeleza venye nimempata. Akanipatia OB number, wakachukua picha yake, wakachukua na namba zangu za simu. So wakasema in case tukisikia mtu mwenye anamtafuta tunaweza kukufikia kwa hiyo namba yako. Then wakanituma kwa chief. So kwa chief niko na barua, nilipewa barua na yule chief ndo alinisaidia hadi kupata birth certificate juu hakuna vile angeweza kuregister KCPE kama hana hiyo birth certificate. Maybe in future kaa atakuja kubadilisha, sijui itakuwaje juu kwa ile birth certificate mimi ndo mzazi, ile pia jina yangu, lakini mimi ndo mzazi najulikana.
So wewe ndio mzazi unajulikana.
Ya, walikuwa wameniambia niende kwa children's sijui nini, but Mwangi mwenyewe akaniambia nikienda kule watampeleka kwa children's home, lakini hakuwa anataka kwenda children's home. Sasa ikabaki hivyo tena, akaniambia mi in case of anything mi ni mtu mkubwa nita explain. Yeah.
Na baada ya kufanya hayo yote sasa Mwangi akakuwa sasa ni mtoto wako sasa. Na yeye mwenyewe kuna wakati ambapo anakaa nakupa historia labda ilikuwa vipi huko nyuma ama vile mlivyoongea kwa tu sahau yaliyopita, sasa tuangalie ya sasa. Hakuna wakati mnakaa mnapiga story.
Hiyo story tulipiga huo, ndio maana nikamwambia sahau, kwa sababu alikuwa anasema vile alifukuzwa, mamake alimfukuza, sijui aliekelewa aliiba simu. Mamake hakumpatia ile nafasi ya kujielezea kwa sababu yeye husema si alikuwa ameiba, ni mtu aliiba akarusha kwa bagi yake. Hakumpa ile muda wa kujielezea na akamwambia aende na asiwahi rudi. Nikamuuliza yani ulitoka tu na ukaenda Nakuru ama? Akaniambia hapana. Alikuwa kwanza alikaa hadi hiyo area ya kwao, akakaa wiki mzima akiulizia kama mamake anamtafuta. Akasikia hatafutwi, ndio akachukua hatua ya kuja Nakuru sasa.
Na nilipokuwa namuuliza uliza mambo za kwao, nikaona ni kama namkumbusha. Ndio maana nikamwambia basi achane na hayo yote, aconcentrate na maisha yake sasa.
Sasa wewe umechukua jukumu nzima la kuwa mzazi wa John Mwangi. Wakati ambapo umeendelea asome, kwa sababu sasa ameingia shuleni, aendelee kusoma, ifike mahali amefika chuo kikuu, amepata kazi, ajitokeze huko mtu aseme, mimi mzazi wa Mwangi nimekuja, nataka kijana wangu, utafanyaje? Ushafikiria kitu kama hiyo ama umejiandaa kwamba ikitokea sasa mtu ajitokeze aseme kwamba mimi ni mzazi wa huyu kijana, utafanya namna gani?
Nishaifikiria kitu kama hiyo, lakini uamuzi wote ni nitaweza mwachia Mwangi juu siwezi muamulia akae na sisi na labda anataka kwenda kwa familia yake. Mimi ninafanya tu kazi ya Mungu. Akikuwa mkubwa amue anataka kurudi kwao, mimi nitamwachilia tu aende. Juu sikuwa namsaidia ndio aje kunisaidia. Nilimsaidia ajisaidie.
Kuna vile ambavyo Mwangi anakaa anaanza kukumbuka, anakuambia tu umenisaidia sana, umenitoa mbali. Unajua kuna vile mtu unaweza kitu unaanza kutafakari, unaona huyu mtu amenifanyia kitu mzuri sana.
Ye wanga tu ni ule mtu wa appreciate, cause hata ukimpakulia baada ya kumaliza kula yukwambia asanti. Yaani ni ule mtu ana appreciate.
Vipi majirani wanapokea vipi hili swala la wewe kuishi na Mwangi? Unajua watu wana maneno.
Majirani.
Watu tuna maneno jamani.
Na watu wana maneno, lakini mi si social, sikwangi social. So mambo ya kwangu jirani sidhani kama anajuanga, labda yenye amechunguza sana. Na sijaisikia jirani wowote ameongea about Mwangi, lakini kuna jirani mmoja, but yeye nilikuwa namwambia asaidie wale watoto wenye walikuwa na shushu. So kwa Mwangi hata hawakujua kama ni wangu ama nilikuwa nimemtoa wapi, hawakushughulika. Wale boys wengine ndio jirani mmoja aliwasaidia, na nikaona ni kama imeuma bibi yake sana. So ikabidi nikarudisha ile unga, kwa alikuwa amewapea unga once. Ikabidi nikarudisha ile unga na nikamwambia sasa tutasurvive venye tunajua. Lakini wale wanaishi na shushu yao. So Mwangi watu kwanza anafanana na mtoto wangu, so watu husema ni brother yake.
Ala. Ala. Ehe.
Hawakujua about yeye. Na wakija kujua hiyo ni shida yao, sijui. Maisha ni yetu.
Enyewe. Naam, ni Tiffany ambaye yeye amekuwa mzazi kwa Mwangi, John Mwangi ambaye yeye unasikia, imagine mtoto anakosea. Tunasema hivi, mkono ukiunyea haukati. Huyu mtoto amekosa. Mbona kama mzazi usimpe nafasi ya kujieleza? Kwa sababu wewe ni mzazi, jukumu lako ni lipi? Ni kumrekebisha huyu mtoto. Je, kumwambia ondoka usirudi? Ama kuna yale maneno wazazi anaambia mtoto nitakuua. Sasa kabla hujasubiri kuuawa, mtoto anaamua kuhepa, hutaki kuuawa. Kuna maneno mengine tunaweza kuyatumia kwa watoto wetu yakawa na athari mbaya kwa maisha yao, ama yawe na athari nzuri. Lakini unafukuza mtoto na haufuatilii tena. Tiffany akawa mzazi kwa Mwangi licha kwamba hajamzaa. Ndiposa tunasema mzazi si kuzaa. Mwangi naye vipi? Anasema vipi? Ana yapi ya kusema baada ya kupata familia mpya, mzazi ambaye anamjali na kumwonyesha mapenzi?
Yetu, elimu bora, malezi mema, imani yetu, afya bora, talanta.
Ungetamani labda kutokana na usaidizi wa Sara kurudi nyumbani, licha ya kwamba anakusaidia kusoma, lakini nyumbani kule nyumbani ungetamani labda siku moja Sara ashikane na wewe muende mpaka nyumbani, akakusaidia kuomba msamaha mama. Mama ni mama, kitu kama hicho labda ushakukifikiria?
Hadi najua nikienda huko bado hizi nisikiza kwa sababu nimekaa sana na mama. Juu ya hasira yake kipande si ile ati ipungue haraka. Hadi ilikuwa saa zingine tukikaa kwa hiyo nyumba ilikuwa tuelewane. Tunaweza nyamaziana karibu mwezi.
Ndani ya nyumba?
Ndani ya nyumba tunaishi tunanyamaziana mwezi. Nikimwongelesha vizuri ananijibisha venye anajua vibaya. Sasa hadi sana naona ananitenga, ananiambia ananichukia, sijui nini. Hadi saa mimi nikaona sasa unanichukia na mimi bado mtoto wako. Anaanza kuniongelesha vibaya. Mimi nikamzoea tu.
So mpaka saizi wewe unaona ni ngumu sana, itakuwa vigumu sana kukutana na mzazi. Unaona nini mbele yako tukimaliza?
Mbele yangu naona hii masomo itakuja inisaidie na hiyo talent yenye Mungu alinipea niikuze ya kuwa mfundi wa magari.
Uko na talanta gani? Napenda sana.
Mwangi alikuwa kidato cha pili wakati ya masaibu yalimpata na akatoka kwao. Na sasa hivi tunapozungumza yuko darasa la 7. Ilikuwaje? Kwa sababu alifaa kwenda shule ya upili na sasa hivi yuko shule ya msingi tena darasa la 7.
Upili.
Ilikuwa namna gani?
Hatukuwa na ile excuse me. Hatukuwa na birth certificate, na pia kimasomo alikuwa ni kama alikuwa ameanza kuadopt ile maisha ya street, so kimasomo alikuwa amerudi nyuma. Sa alipokuja mimi hata nilikuwa nadhani anaweza ingia angalau class 8, lakini hakuwa na hiyo birth certificate. Sasa kabla nipate nini, mwaka ukawa umesonga na mwenyewe akakubali tu. Nikamwambia sasa unaona hatujapata birth certificate, angalau uingie class 8 na huwezi enda high school bila bado. Sasa akakubali tu, yeye akasema ako tu sawa. Yeah.
Na kulikuwa na changamoto yoyote wakati ukitafuta hii birth certificate?
Kulikuwa na changamoto tu, lazima ningepeana ID yangu, lazima ningetoa pesa kiasi juu hana ile inaitwaje notification, hakuwa na notification. Yeah. Na pale shuleni pia kuna zile registration, sijui desk nini nini, lakini tulisukuma, tunaenda kumalizia sasa. Yeah.
Yenyewe anaingia darasa la 8 sasa. Na kwa sababu alifaa kwenda kidato cha pili na sasa hivi darasa la 7, kuna vile ambavyo wanafunzi wenzake labda wanamuona, ai we vipi bana, sio ni mtu mkubwa, ama tu kwa sababu ya mwili wake pia unamaccommodate, anakuwa tu sana watu wengine.
Advantage ya kwanza ana mwili mdogo, na hata pale pia kuna wakubwa kumliko. Kuna wakubwa, unajua hata mimi nilikuwa naona ni kama yeye ndiye atakuwa mkubwa, lakini kuna wenye mwili wakubwa kumliko.
Ni ile mpaka kuna wakati mwalimu anakuja anasema, haya, wa miaka 15 kwenda juu, wa miaka 14 kurudi chini. Hiyo kitu by the way haikuangi mzuri, kwa sababu hapo ndo wanafunzi wanajua, haya, kumbe ni kamtu kakubwa hivi na uko hapa na sisi.
Hapo kwa ukubwa pia tuliagree na Mwangi juu ameenda primary, ikabidi tuki process ile birth certificate tukakata miaka 2. So sasa ako na wengine 15 years ala wako huko. Sasa akitoa 15 anainua mkono pia.
Hata yeye anakuwa kwenye 15 ndo angalau isilete ile unyanyapaa, wengine wanaanza kuona kama ni miaka mingi, wanaanza kumuuliza maswali mengi na vitu kama hivyo.
Ni mbaba wa shule.
Baba wa shule. Lakini kwa sababu ana perform vizuri pia hata ukiwa mkubwa, nafikiri inasaidia. Shida inakuwa kama wewe miaka yako ni mingi, alafu ushiki. We, hiyo shule itakuwa changamoto. Tunapomalizia Tiffany, unadhani kwamba ni wapi ambapo kuna vile ambavyo ungehitaji usaidizi? Kuna yule ambaye anakutizama na labda pengine ameguswa na kile kitendo cha ujirani, kitendo na ile upendo wa mzazi ulioonyesha John. Kuna pale mahala unasema kwamba ningehitaji usaidizi hapa na hapa, ama tu uko sawa?
Sometimes challenges ziko mingi. Na okay, mi kama nilivyokuambia last time, nikipata kazi kwangu kutakuwa rahisi. So mi nafanya tu commission, and nishuke nilipe commission. Ijakuwa rahisi. Sasa kama kuna mtu ana hiyo roho ya kusaidia, Mwangi anafanya class 8, atahitaji pesa. Na of course sidhani kama nitaweza kung'ang'ana vile nimeng'ang'ana sasa kuna hizo desk nini nini, ka desk tuliitishwa 5,000, hiyo registration 500, hizo uniform nini nini. So kama kuna mtu pale anaweza saidia, saidia angalau huyu mtoto nyota yake isipotelee, sababu ni mtoto mwerevu. Anaweza msupport pia shuleni. Na kuna wakati so nilikuwa nimeguess labda ni bibi ya nani anaitwa nani? Vice, as deputy president. Kuna time nilipigiwa simu nikaambiwa ni Pastor Dorcas, so nikadhani yeye. Na kuna wakati nilikuwa nasikia ana hiyo agenda ya watoto wa boys. So pia ningetaka kama anasikia vitu kama hizi ama ana watch program kama hii, mi niko tayari naweza mletea vijana wengi sana. Kuna vijana wengi ukipita Nairobi wengi wanahitaji msaada. Na wale vijana jamii imewaachilia.
Jamii imewatelekeza. Boys hawananga lao, kwa sababu utapata hata kwa street, tuseme kuna kijana na msichana wanaomba, utapata msichana amepatiwa, kijana ameachwa. Na ukiongea na wale vijana, juu mimi hupita hivi nikiongea nao, wengi wao wako pale juu ya shida. Then hii mambo ya talaka, unasikia baba alienda, mama akabaki, akatuachilia tukakuja kwa street. Ni wengi sana wanahitaji usaidizi. Na kama wewe deputy nani madam huyo angeweza at least hiyo moyo alikuwa ametaja, kuna mahali alitaja na nilisikia. Hao boys wasaidiwe, hao ndio jamii ya kesho. Kesho yetu tusipoitayarisha leo haitapatikana. Hao ni vijana wengi sana wako kwa mtaa.
Haya basi mtazamaji, naamini ya kwamba umesikia mengi ambayo Tiffany kasema hapa. Kasema jambo nzito sana kwamba wengi wa vijana wamesahaulika. Mtoto wa kike tumekuwa tukimtia nguvu na mashirika mengi ya kusaidia mtoto wa kike ni vizuri, na sasa hivi watoto wengi wa kike wanaendelea kuinuka. Lakini vipi je, mtoto wa kiume naye yuko wapi? Kumbuka kwamba huyu mtoto wa kiume, huyu mtoto mvulana, yani tuseme hivi ndo mwanamme, manake ndo ataendelea kukua awe mwanamme. Huyo ndiye ambaye Mungu anamwangalia. Tunafaa kumchunga jamani. Huyu ndio kizazi. Hatusemi kwamba mtoto wa kike si kizazi, lakini huyu mtoto wa kiume ni wa muhimu sana katika jamii. Nani ambaye anatoa jicho lake na sikio lake kusikiza kilio na kuona hitaji la huyu mtoto wa kiume? Uzazi si kuzaa. Enaeli Luseno, makala Jamii Yetu, kutoka vitongojini mwa jiji la Nairobi. Hadi juma lijalo, kwa heri.